Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo nataka niombe kinyume na roho za ucheleweshwaji. Hizi roho za ucheleweshwaji ni kati ya zile roho zinazotoka katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12, ambapo maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa moja ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ni roho za ucheleweshwaji. Na hizi roho za ucheleweshwaji huwa zinakuja kwa dalili nyingi sana. Moja ya dalili yake huwa zinakuja kwa roho ya uzito, na uzito unakuja kwenye yale mambo muhimu tu. Yale mambo yasiyo muhimu unapata wepesi. Unakuta kuna vitu ambavyo ni vya kukuingizia faida unapata navyo uzito, vile vya hasara ambavyo haviingizi chochote unapata nguvu na wepesi. Unajikuta tu ghafla unageuzwa katika hali ambayo speed uliyokuwa nayo wakati unaanzisha biashara yako ghafla inaondoka, upataki tena hata kupitia hapo kwenye hiyo biashara yako. Hiyo ni roho ya ucheleweshwaji, ambayo roho ya ucheleweshwaji huwa inaambatana sana jirani na roho ya umaskini, kwa sababu unapocheleweshwa kufanya jambo fulani ama unapopata uzito wa kufanya jambo fulani, umaskini lazima unakuwepo, kwa sababu panakuwa hapana namna unaweza ukapata chochote kwenye mahali ambapo hujaendea na kupafanyia kazi vizuri. Kwa hiyo tunapoomba kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunapoomba kinyume na nguvu za giza ambazo zinaachiliwa pale kwenye maisha ya mtu ili kuleta hali ya kucheleweshwa, huwa tunaona huwa zinaambatana na roho za uzito, lakini pia na roho za vizuizi. Unazuiliwa kufanya baadhi ya mambo fulani, mambo ambayo yanakuingizia faida unazuiliwa kabisa kufanya. Akili yako haiendi kabisa mahali ambapo kuna faida, inaenda mahali ambapo hapana faida. Na ndio maana kuna nyakati ambazo watu wao wanakuja kuomba ushauri juu ya miradi wanayoianzisha. Unakuta umezuiliwa kufanya mradi huu, umetiwa nguvu na yule joka, umetiwa nguvu na nguvu za giza kufanya mradi fulani ambao mbele yake una uharibifu. Na mtu anapokuja kuomba ushauri, basi tunapoomba kwa pamoja juu ya miradi mbalimbali tunapata kulijua wazo la Mungu, kwa sababu katikati ya jambo ambalo linaonekana kwa macho ya kawaida ni jema, linaweza likawepo wazo la adui ili kuleta roho ya ucheleweshwaji. Unakuta mtu anacheleweshwa, anafanya mradi fulani haufiki mbali, unakufa. Anafanya tena mradi mwingine haufiki mbali, unakufa. Ni kwa sababu kuna ucheleweshwaji hapo, roho zinazochelewesha maisha yako, roho zinazochelewesha ratiba ya wewe kufika katika hatima ambayo Mungu ameikusudia, huwa zinakuwepo na roho za uzito. Kuna roho za vizuizi, unazuiliwa, na unakuta kabisa hata kina Paulo walipokuwa wanataka kwenda Tesalonika, walienda, walitaka kwenda mara ya kwanza, mara ya pili shetani akawazuia, akashindwa kwenda. Unakuta kuna kucheleweshwa kwamba kile kitu ambacho yamkini walitakiwa kifanye kwa wakati ule ambao walizuiliwa, wanashindwa kukifanya. Kwa hiyo inabidi kifanywe wakati mwingine, tayari uko nje ya ratiba kwa sababu umezuiliwa kufanya kitu kwa wakati ule ulioamriwa. Kwa hiyo unakuta roho za vizuizi huwa zinakuwa zinaelekea kumfanya mtu acheleweshwe, zinaendelea kumsaidia mtu ili acheleweshwe. Yaani mapepo yanasaidiwa kumfanya mtu kucheleweshwa kwenye jambo fulani. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana asubuhi ya leo. Wewe kama ndani yako unasikia una roho za uzito, una roho za vizuizi, ujue hizo ni roho ambazo zimeanzishwa na roho ya ucheleweshwaji, kwamba kuna jambo unataka kulifanya leo unashindwa kulifanya. Kuna mradi unataka kuanzisha leo unashindwa kuanzisha. Kuna shule unataka kuanza kuisoma unashindwa kuanza. Kuna jambo unataka kuanza nalo unashindwa. Ujue tayari ni roho za kucheleweshwa hizo, zinakuchelewesha usifike ambapo unastahili kufika kwa wakati. Nataka tuende mbele za Bwana leo. Kwa wewe ambaye unapitia changamoto sawasawa na vile ambavyo nimezieleza, unapitia changamoto ya roho ya kucheleweshwa, unacheleweshwa.
Muda mwingine unakuta mahusiano, mchumba anakuja, lakini unaweza ukakuta ni wa Mungu ama kumbe ni wa adui kwa ajili ya kukuchelewesha. Unakaa na huyo mchumba miaka 3, miaka 4, eti ni mchumba tu, kumbe adui ameweka hapo ucheleweshwe. Kuna nyakati ambazo unatakiwa upangue roho za ucheleweshwaji. Unavyoomba wakati huu, mpeleke huo upako unaoomba saizi, upeleke kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako ya uchumba. We just elekeza huko. Tunapoomba sema, Roho Bwana, mafuta haya yanayoachiliwa kwenye ibada yaende kwenye ndoa yani kwenye uchumba wangu huko. Huyo mchumba aliyekaa hapo askaniwe katika upako na nguvu hii, ili kama ameletwa na Lucifer kwa ajili ya kunichelewesha, aanzage safari moja kwa moja, aondoke kwenye system ya maisha yangu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinakuchelewesha, kuna miradi inakuchelewesha, kuna kazi nyingine zinakuchelewesha, kuna biashara nyingine zinakuchelewesha, kuna watu wengine umeambatana nao lakini wanakuchelewesha. Unaweza ukadhani ni watu wema, kumbe wamekaa na roho ya ucheleweshwaji ili usiende kule ambako Mungu anataka. Unaporuhusu mafuta haya ya maombi haya yapenye kwenye maisha yako, yanaenda kuzindua na kukushitua kwenye vitu ambavyo yamkini hata hukuwaza, kumbe ni vya kucheleweshwa. Nataka twende mbele za Bwana akazindue, akavifichue. Unaweza ukamsihi Roho wa Bwana, fichua roho za ucheleweshwaji zilizojificha. Utaona kuna baadhi ya watu wanaanza kuondoka kwenye maisha yako, kwenye mifumo ya maisha yako. Unaweza ukaanza kuona kuna watu ghafla wameanza kukata connection. Kuna biashara unaweza ukashangaa ghafla wameiacha, ama unaweza ukakuta kwenye biashara ambayo ulikuwa hauna wazo nalo ikaanza kupata nguvu ndani yako, ujue kumbe kulikuwa kuna ucheleweshwaji ambao ulizuia hiyo hali ya kupenda hiyo biashara yako isiwepo, lakini kumbe ni ucheleweshwaji. Utakapoondoa roho ya ucheleweshaji, utaanza kuvutika na hiyo biashara, kumbe Mungu alikuwa amekusudia hapo. Tukatende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako Jehova. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Mungu umeifanya. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ambayo unaenda kuitengeneza maisha ya mtoto wako huu, kutengeneza hatima yake kwa kuondoa roho zinazochelewesha. Baba, nakushukuru kwa maana roho ya uzito inayosaidia kuleta ucheleweshwaji ninaiondoa leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya kuwa na mawazo mtawanyiko kwenye mambo muhimu, roho ya kupata mawazo mtawanyiko kwenye vitu ambavyo ni vya faida. Roho Mtakatifu, ninaondoa roho zicheleweshwazo na dalili zake zote. Ninaenda kinyume na roho za vizuizi ambazo huwa zinaenda kusaidia roho ya ucheleweshwaji. Ninaenda kinyume na roho ya vizuizi vilivyozuia mafanikio kwa mtoto wako, vimezuia asifanye mambo ya muhimu, vimezuia asikutane na watu waliozibeba baraka, zimezuia asifanye mambo ya baraka ya kumuinua katika mwaka huu. Ninaenda kinyume na roho za vizuizi zinazosaidia kuleta ucheleweshwaji katika jina la Yesu. Mapepo ya ucheleweshwaji ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, enye nguvu za giza mlioleta ucheleweshwaji, enyi malango ya kuzimu mliofungua mapepo ya kucheleweshwa, katika jina la Yesu hakutakuwa na ucheleweshaji kwa mtoto huyo anaponisikia wakati wanafunguliwa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mtoto wako huyo anafunguliwa kutoka katika vifungo vya kucheleweshwa, mahali ambapo adui anachelewesha maisha yake, mahali ambapo adui amefanya maisha yake asiwe sawa sawa na ratiba zako Mungu liye hai. Tunaenda kinyume na roho za kucheleweshwa zinazozuia ratiba yako Mungu kupenya kwenye mifumo ya maisha mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Mipango ya nguvu za giza, roho za kuzimu, roho za Lucifer na malaika zake wanaochelewesha maisha haya kufanikiwa, wanachelewesha maisha haya mtoto wako huyu kuolewa, mtoto wako huyu kuoa. Kuna roho za kucheleweshwa, ninazing'oa zile roho za kucheleweshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa maana kila roho inayochelewesha maisha haya haitasimama tena. Roho inayochelewesha maisha haya haitapata nguvu tena. Roho Mtakatifu, namfunika mtoto wako huyu na roho ya ushindi kinyume na roho ya kucheleweshwa. Namfunika mtoto wako huyu na roho ya kuinuliwa kinyume na roho ya kucheleweshwa. Chochote kilichojinasa kwenye maisha yake kinacholeta kuchelewesha, Mungu liye hai, vumbua, fichua, Uharibifu uliojificha unaochelewesha, fichua watu wanaoambatana na mtoto wako huyu waliobeba ucheleweshwaji. Fichua mazingira yaliyokaa kwenye mtoto wako yanayoleta ucheleweshwaji katika jina la Yesu. Fichua hata biashara zinazoleta ucheleweshwaji, mawazo, idea zinazoleta ucheleweshwaji, fichua katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya yanaondoa ucheleweshaji wote kwenye mifumo ya maisha yako, na utachukua sadaka yako njema sana kwa Bwana. Hakikisha unaichukua sadaka iliyo njema, unaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa, naona kwa ajili ya roho ya ucheleweshwaji. Hiyo sadaka ikapiga kelele kwenye kinyume na roho ya kucheleweshwa. Utaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.